Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 7 ya mwezi Septemba mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya KMC, ambapo mchezo huu utachezwa majira saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu basi, mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club ndio vinara wakiwa wamecheza michezo miwili. Simba wameshinda michezo yote. Simba amefunga mabao 5 na yeye hajaruhusu goli hata moja. Simba ana alama 6 zinazomfanya kukaa kileleni mwa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa mahasimu ama timu ambayo inakwenda kucheza na Simba, KMC, wao wamecheza michezo miwili, wamefungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. KMC yeye amefunga magoli 2 na yeye kuruhusu mabao 3, kwa hiyo anadaiwa goli moja, na KMC ana alama 1 inayomfanya kukamata nafasi ya 12 katika timu 16 za ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya KMC, hebu gonga like alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu utamalizika kwa timu ipi kushinda na magoli mangapi? Naenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu unaofuatilia ukiwa maeneo gani? Tunakujuza tu head to head, yani Simba na KMC wamekutana mara 8, na katika mara 8 hizo ambazo Simba na KMC wamekutana, Simba ameshinda mechi zote 8, yani KMC hajawahi kumfunga Simba katika ligi kuu katika misimu minne ambayo walicheza mechi 8. Kwa hiyo kwa upande mwingine KMC ni mteja wa Simba Sports Club, na michezo miwili ya mwisho katika ligi kuu ya mwaka 2021 2022 timu hizi zilikutana mara mbili katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-1, na walipokuja kukutana katika dimba la Mkapa Simba akashinda bao 3-1. Kwa hiyo tunaona ndani ya michezo miwili ya mwisho Simba amefunga magoli 7 na KMC yeye amefunga mabao 2 mbele ya Simba. Kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC, kupitia kocha mkuu wa kikosi hicho Zoran Maki ameweza kutoa taarifa kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye Simba itakwenda kumkosa, na hili ni pigo kubwa, ni Shomari Salum Kapombe. Shomari Salum Kapombe bado hajawa katika ile fitness yake, na ukimwangalia hata katika timu ya taifa ya Tanzania aliweza kuitwa lakini hakucheza, bado anauguza majeraha yake ambayo yamemweka nje kwa muda mrefu. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Gadieli Michael Mbaga. Ikumbukwe Gadiel Michael Mbaga ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao wanacheza ubavu wa kushoto, lakini aliumia katika mchezo wa kirafiki wa Simba dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo Gadiel Michael Mbaga bado ataendelea kukaa nje kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayesuasua kutaka kuvunja mkataba anaofahamika kwa jina la Joash Acheni Onyango. Joash Acheni Onyango ni mchezaji ambaye ameweza kuingia katika headlines za Simba na kusema kwamba anataka avunje mkataba, na mpaka sasa hajaweza kuwasili kambini kwa ajili ya kwenda kuungana na wachezaji wengine. Kwa hiyo Joash Onyango naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Lakini kwa upande mwingine Simba, kwa upande wa wachezaji wengine wote wako salama salmini, waliobakia kwa ajili ya kwenda kukiwasha dhidi ya KMC. Hili ni pigo zito kwa wachezaji hao watatu kukosekana, kwa sababu wote ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nenda eneo la comment ka comment kwa wachezaji hao kukosekana. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Je, Simba itashindwa kupata matokeo? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.